Mambo vipi? Ni siku nyingine tena na katika siku ya leo tunakwenda kutengeneza cover ambayo tulitumia katika video iliyopita ya pen na shape tools. Kwa hiyo kama hujaangalia video hiyo usisahau kuangalia uweze kujifunza vitu ambavyo tutavitumia katika siku ya leo ambayo ni shapes. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa utabonyeza Control N kwa ajili ya kufungua document yako mpya. Utakuja katika document type, utakuja katika custom, utaset upana kwa 1280 na urefu kwa 720, lakini zote katika unit za pixel. Utabadilisha katika sehemu hii hapa, utabonyeza okay. Utakuja katika website ya Pexels ambayo katika website hii unaweza ukapata picha za bure. Utaandika neno background, uta search, na ukisha search utachukua picha hii hapa ya kwanza, uta right click, uta copy na uta paste katika Photoshop yako. Paste, utabonyeza Control V, na baada ya hapo tutakuja katika shape tools, uta click shape tools, uta right click, utachukua polygon na inaweza ikawa inaonekana kama mojawapo ya haya maumbo. Kwa mfano kama shape yangu ilikuwa ya mwisho niliyochagua ni polygon, basi hapa itakuwa inaonekana kama polygon. So uta right click hapo, utachagua polygon, uta set pande zako zinazohitajika ambazo sasa ni sita, uta enter, utashikilia shift alafu uta click na uta drag kwa ajili ya kupata shape yetu. Utakuja katika stroke, uta set rangi kuwa nyeupe. Utakuja katika size hapo, uta set size kuwa 8. Baada ya hapo utabonyeza V kwa ajili ya move tool yako na uta click katika hii rectangle, katika hii polygon uta drag mpaka katikati. Tukishafika katikati tutakwenda ku rasterize hii polygon ili tuweze kufuta baadhi ya sehemu. Bila kufanya hivyo utashindwa. Kwa hiyo utakuja uta right click katika polygon kwenye layer zako, uta rasterize layer. Kisha rasterize utakuja katika erase tool, uta right click na utachagua erase tool na utakuja katika hapa juu uta click na utachagua brush hapa na uta set size yake kuwa 94. Na ukiwa umeselect polygon yako utafuta labda kuanzia hapo mpaka somewhere, na hapo utafuta kidogo ili tuonyeshe kwamba hii kweli ilikuwa imefutwa. Na pia kwa huku hivi tutafuta hapa na mpaka hapa hivi. Baada ya hapo utachukua shape tool yako, lakini sasa tutaenda kuchagua rectangle, so uta right click, utachagua rectangle na utakuja uta set rectangle iwe nyembamba kidogo kama hapo. Hii haihitaji stroke, so utachagua fill color kwa nyeupe, na kwa sababu hii haihitaji stroke utakuja kwenye stroke na utaweka none. Baada ya hapo utachukua text tool yako kwa ajili ya kuandika maneno na uta click, utaandika subscribe. Baada ya hapo uta commit au utabonyeza tu pembeni, utaiclick ile yako ili tuandike, tunataka tuandike like, comment na subscribe. Utabonyeza Control J kwa ajili ya kuduplicate, na ukishafanya hivyo uta click moja wapo hizi layer, afu utakuja uta select move tool au utabonyeza V, utashikilia shift na mshale wa kushuka chini kwenye keyboard yako ili kuishusha haraka kidogo. Utakuja kwenye subscribe copy to, ukiwa katika move tool pia utabonyeza shift na mshale wa kushuka chini kwa ajili ya kuishusha haraka. Baada hapo utakuja katika text tool kwa ajili ya kuziedit hizi layer. Uta click text tool yako, utabonyeza T, utaandika hapa ni comment, uta commit kwa click pembeni kidogo, mshale ukishabadilika kama unavyoona hapo, uta click pia katika subscribe na hii tumesema itakuwa ni like. Baada hapo uta commit na nitaziselect zile layer zangu nne ili kuzicenter align, kwa nita click like, nitabonyeza shift, nita click na hapa rectangle ili kuziselect hizi layer zote. Baada hapo nita click move tool au nitabonyeza V katika keyboard yangu kwa ajili ya move tool, afu nita select sehemu moja wapo kati ya hizo, either hapa au hapa kwenye text, kwa nitachagua katika sehemu hii ni rahisi zaidi, nita click alafu itazishika layer zote nne na itazidrag, na ikifika katikati inaweza kuchorea mstari kama huo, au unaweza kupata tu mstari mmoja. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa tutorial yetu. Hongera sana kama umeweza kufika katika mahali hapa, lakini kama umepata changamoto zozote, weka changamoto yako katika comments. Pia usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili pale itokapo video mpya upate kupata notification, lakini pia usisahau kulike na kushare link na rafiki yako. Karibu tena, nikutakie siku njema.